Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV. Takribani wiki tatu zimesalia kabla ya ligi kuu NBC pamoja na ngao ya jamii kuanza. Wengi kwa ujumla tumemiss kwenda pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tukianza moja kwa moja na mashabiki wa Young Africans siku ya kesho, labda mwalimu Yanga atakumbuka kidogo mara ya mwisho kuhudhuria uwanja wa Benjamin William Mkapa ni siku gani? Ni Pablo Almas na hii ni Manara TV nikiwa na mwalimu Yanga. Karibu sana ndugu yangu.
Ndugu yangu, asante sana na karibia na wewe. Siku nyingi tumepotezana Pablo, lakini kwa kipekee nashukuru Manara TV imenipa nafasi kuzungumzia mechi ya kesho pamoja na mambo yote ya nchi hii hususan na mpira miguu. Shukrani ndugu yangu.
Mara ya mwisho wakumbushe wananchi wenzako, wakumbushe wafuatiliaji na wapenzi wa Manara TV, ilikuwa ni mechi gani ambayo Yanga ilikupeleka wewe uwanjani mara ya mwisho msimu uliotamatika?
Kwanza mara ya mwisho mimi kwenda uwanjani ilikuwa ni mechi ya Taifa Stars. Of course mimi ukiacha mshabiki wa Yanga, vile vile ni influencer wa national team. Mechi ya Taifa Stars kati ya Tanzania na Niger tulishinda goli 1-0 kama nakumbuka, la Simon Msuva, ndio nilikuwepo uwanjani. Lakini kwa mfano kama sisi wananchi pamoja na kwa ujumla wetu tumemisi sana kuona Young African wakicheza Benjamin Mkapa. Mara mwisho Yanga anacheza ambao mimi nipeka uwanjani ni mechi ambayo ilikuwa ni finali ya Azam Federation pale Tanga. Kwa Benjamin Mkapa sasa hivi sisi watu wa Dar es Salaam tumemisi zile starehe na burudani ambazo zinapatikana Benjamin Mkapa. Sasa Yanga katika wiki yao au katika wiki yetu sisi wametuletea burudani kubwa. Ni siku ya kesho, ni siku ya Jumamosi ambao tunaamini kwa sisi kama siku ya Jumamosi kesho ndio siku kubwa kuliko siku yoyote duniani. Na hii inatakiwa ieleweke katika nchi ya Tanzania. Sikukuu kubwa ziko mbili tu, ukiacha uhuru wa nchi, siku ya uhuru na kilele cha mwananchi. Na tunasema ili binadamu aliyekamilika raia wa Tanzania hapate thawabu, furaha yake au macho yake apate furaha, ni lazima aone mabingwa wa kihistoria finalist wa CAF wanavyocheza. Na sasa tumesema kesho finalist wa CAF wanacheza katika uwanja Benjamin Mkapa. Wanacheza wakubwa wawili barani Afrika. Ukiacha Kaizer Chiefs walicheza ni finali kama unakumbuka 2020 na 21 cheza finali na National Ahly. Kwa finalist wa CAF mwaka 2020 na 21 na finalist wa CAF mwaka 22 na 23 wanakutana. Jenga picha ya burudani ambayo inapatikana Benjamin Mkapa. Lakini kwa kipekee tunaanza kuintroduce amapiano rasmi katika uwanja Benjamin Mkapa. Niliwaambia watu yule ambaye alipandisha vibei vya vingamuzi vya DStv kule Afrika Kusini ndio yuko Young African. Yule ambaye alipiga chenga timu nzima mpaka benchi la ufundi yuko Benjamin Mkapa siku ya kesho. Sasa tunasema wananchi kwa ujumla wenu, njooni mpate hizo burudani kama siku unapata miaka yote. Njooni muone Skudu live.
Mwalimu Yanga, unapoongelea burudani kwa sasa hivi zimesalia takriban siku kama 10 au 9 kabla dirisha la usajili kufungwa kutamatika rasmi. Kwa mwenendo wa klabu yako, aina ya usajili walioufanya, tayari kila pengo limeshazibwa au bado labda utupe zile za ndani kama free? Kuna nafasi mbili tatu ambazo Young Africans hajakamilisha mpaka hivi sasa.
Kwanza kesho kuna surprise, yani Watanzania na Afrika kwa ujumla inaweza dunia ikasimama na wakashangaa. Huyu kweli mchezaji anaweza kuchezea Young African. Kesho kuna surprise kubwa mno. Yaani ndio maana tunaita watu waje Benjamin Mkapa. Yaani hiyo surprise ambayo haijawahi kutokea na watu watabaki kinywa wazi. Hiyo la kwanza. Jambo la pili, sisi unajua sisi tofauti na timu zingine. Sisi tuko tunatafuta wachezaji ambao wa kuongezea zile nafasi na zile nafasi ambako wanapata changamoto tunatafuta mbadala wake. Tumemwondea Tuisila Kisinda, tumemleta Max, si ndio? Mbappe katika hiyo winga. Tumemtoa winga msomi Bernard Morrison, amekuja Skudu Makudubela. Umeelewa sijui? Tunarekebisha pale ambapo msimu uliopita wachezaji ambao wapate nafasi wapate nafasi. Beki msimu uliopita namba 2 walikuwa wanabadilishana tu, Kibwana Shomari na Dickson Job. Always walikuwa wanacheza wao kwa ule mfumo ambao 3-5-2 walikuwa wanacheza na nafasi. Lakini sasa tumemleta Yao kutoka Ivory Coast. Jenga picha Hasek ambaye nusu finali, beki wao tunamchukua tunamleka pale. Lakini katikati leo tumeongeza kiungo mwingine ambaye wa kufanya ile kiungo tunasema ile inaitwa the magic square ile ya Pablo ya Ufaransa 84, 1984 ile Ufaransa na kwa bingwa yule. Ule mfumo wa viungo watatu ambao wako solid, ambao unatakiwa una Sure Boy, una Zwa, afu una Aucho. Ndio huo ambao tumemleta kiungo bora wa MVP kutoka Ivory Coast. Tumemleta ligi ya Tanzania. Umeona hilo balaa. Ukiangalia kwa ujumla Yanga tumepata changamoto nyingine katika mabeki. Mabeki wazao wanacheza vizuri kabisa, ambao mabeki wa kati. Tuna Bakari Nondo Mwamnyeto, Tuna Baka kutoka Zanzibar, tuna Dickson Job, si ndio? Lakini kwa kuna Mamadou Doumbia. Hao wote ni mabeki ambao kwa katikati. Tukamleta beki kutoka Uganda Gift Fred ambao national team ya Uganda anaanza. Tukasema aje pale, aje kuwapa challenge. Unaona kikosi upana wetu. Kwa sisi msimu huu tumejiandaa, unaona kabisa Yanga wanafanya marekebisho sehemu ambapo walikuwa kuna changamoto. Na upande wa kushoto unaona tumemtoa Bryson Raphael, tumleta Nixon Kibabage. Kapita stage zote za national team, under 17, under 21, under 23 na sasa yuko national team, ambaye anakuja kuwa kumpa challenge Jose Lomalisa. Umeona hiyo quality ambayo tumetengeneza. Ndio maana tukasema msimu huu sisi tuna kila sababu. Yaani hata kama ligi kuu haijaanza, sisi ni mabingwa watarajiwa ligi kuu, kwa sababu hiyo squad ambayo unaiona timu zingine hawajafikia hata robo.
Lakini Simba pia inaonekana inatisha, aina usajili, kuna Onana pale, kuna Kramu. Yani ukiuangalia ule usajili kabla ligi haijaanza kama nyinyi mnavyosema, tayari vitisho vimeanza.
Kwanza natakiwa ufahamu, na hii ni Manara TV, nataka waambie watu ukweli. Nyie kazi yenu kupaza sauti ili watu wasikie. Simba wamesajili free agent mpaka sasa hivi 9. Yaani unajua kitu kimoja, usajili free agent maana yake mchezaji hana mkataba. Na sio dhambi mtu kumsajili mchezaji ambaye hana mkataba. Lakini unaangalia, je, mchezaji alikuwa anastahili katika timu yako? Kwa mfano, unamchukua Miquissone ambao national wale wamemkataa. And chronic injury wamemkataa. Wewe unaita kwenye timu yako. Unamchukua Idi Shabani Chilunda. Azam amekosa nafasi, Azam hii pamoja na bovu wake amekosa nafasi, wakamwacha. Unamchukua aje kwa replacement ya John Bocco au ya Baleke, si ndio? Au ya Phiri. Umeona hiyo quality? Kwa upande wa namba 2 msimu uliopita Simba ilipata changamoto baada ya Kapombe kuumia, wakawa wanamchezesha Israel Mwenda, si ndio? Lakini unatakiwa upate design type kama ya Kapombe au juu yake, hili ampe challenge Kapombe. Anatoka yupo Kapombe, unamlenda kumleta Duchu. Huyo Duchu ambao Simba walimtoa kwa mkopo, wakamrudisha kwa mtoa kwa mkopo, ambaye ukiangalia uwiano wake kati ya Duchu na Kapombe unamuona Kapombe ni bora zaidi kuliko Du.
Na kuna Israel Patrick Mwenda pale.
Tafsiri yake ni nini? Israel Patrick Mwenda wamemlazimisha aende namba 3 kwa sababu namba 3 ambaye Gadiel Michael ameondoka Simba. Yaani Israel Mwenda wanamlazimisha aende kuchukua nafasi ya Shabalala. Angalia kwa ya Shabalala, angalia na Israel Mwenda. Je, ataweza kumpa challenge? Tafsiri yake ni nini? Katika kipindi cha usajili maana yake kama una squad nzuri, si ndio? Tafuta mchezaji ambao wale wachezaji ambao kwenye kikosi chako, tafuta ambaye wa juu yake ili aje kumpa challenge. Kama wachezaji ambao wameshindwa kupa ubingwa, wameshindwa kupeka nusu finali, wameshindwa kupa Azam Federation, au wachezaji hao, alafu tunaenda kusajili wachezaji ambao hawana uwezo kuliko ambao wapo katika hiyo timu. Kwa maana yake ndio vile nimesema hatutaki malalamiko baada ya ligi kuanza, kwa sababu wenzao wanafanya serious, wanachukua mchezaji ambao ni kikosi ambao uwezo wake ni wastani, wamchukua zaidi yake ili kumpa changamoto. Lakini wewe unasajili mchezaji ambao uwezo wake ni mdogo kuliko ambao ameanza. Hizo ndo changamoto ambazo za msimu. Ndio maana mimi miaka yote miwili ambao napiga kelele kuhusiana na Simba, kusudi langu mimi kubwa sio kama nasema vibaya Simba, hapana. Yaani mimi nataka wa move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au ndio inaitwa maendeleo. Hamna mwana Simba yoyote ambao katika macho yake au katika masikio yake hatapenda miaka yote aishie robo finali. Hakuna mwana Simba yoyote maisha yake yote atakubali kushika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara.
Mwalimu Yanga. Ndio.
Lakini wanapanda hizo mbegu za kuendelea kuishia robo finali na kushika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara.
Na tunavyoongea kuhusiana na mashindano ya kimataifa, Young Africans anaitafuta tiketi yake kwa muda mrefu sana kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa. Raundi ni moja, shirikisho limeshatangaza aina usajili ambao Young Africans ameufanya, nafasi ipo wazi ama ni bado tusubirie nani utapangwa naye anayeweza kukupa tiketi?
Kwanza natakiwa uelewe Pablo, changamoto ambayo tunasema ujenzi wa vikwazo ya Yanga mpya ambayo ilipita nayo, njia zilizopita Yanga tofauti na timu zingine zilizopita. Kama unakumbuka, CAF ilifanya marekebisho 2018 baada ya kuleta marekebisho manne barani Afrika. Rekebisho moja kipindi cha nyuma kuanzia 2018 17 kule unatoa timu tatu unaingia hatua ya makundi. Kwa Yanga alikuwa anapata changamoto, unatoa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, unakutana National ya Giant. Umeelewa sijui? Ilikuwa ni changamoto. Lakini baada ya mabadiliko ya kimfumo Yanga hakupata ile bahati hiyo ya kwenda hatua hiyo, si ndio? Lakini jambo lingine, changamoto ambayo Yanga ilikuwa inapita ni kulingana na pointi ambayo kwa imezikusanya katika CAF. Zikopo pointi sio nyingi sana, kwa manake walikuwa wanapata changamoto kukutana nani na Giant. Yanga msimu huu ndio imefanya vizuri kuliko timu yoyote katika nchi za jangwa wa Sahara katika mashindano ya CAF. Na kwa mujibu wa CAF, sio mimi, kwa mujibu wa CAF. Kwa sababu Yanga ametengeneza pointi 20 msimu huu. Simba ametengeneza pointi 15. Ni nani amefanya vizuri mashindano ya CAF?
Yanga.
Yanga kwa mujibu wa CAF.
Lakini Yanga ni finalist wa CAF au wengine bado. Kwa baada ya kutenga point 20, Yanga ametoka nafasi 78 mpaka nafasi 16 barani Afrika. Si umeelewa? Umeona ile gap katoa karibia timu 62 kashika nafasi ya 16. Kwa maana yake tafsiri yake ni nini? Yanga atapoenda kucheza sasa hivi msimu huu hatapata vikwazo ambako anapata miaka ya nyuma. Atapata mselemko au ganda la ndizi kama alivyokuwa anapata Simba kuanzia 2018 mpaka mwaka 2022. Kwa sababu Simba miaka yake yote kuingia hatua ya makundi hajawahi kukutana na giant yoyote ili aingie hatua ya makundi.
Mwalimu Yanga, tumalize na la mwisho kabla sijakupa muda, maana uliniambia unaelekea gym, kuhakikisha sauti mwili unakaa sawa. Wiki ya mwananchi tarehe 22 siku ya Jumamosi, maandalizi, wananchi, mashabiki, unataka kuwaambia nini?
Nataka niwaambie kitu kimoja mashabiki, tena na hii kwa kipekee. Tunarudia tena. Watu wa Mwanza wametoka, sijui Shinyanga, wapi, Bariadi, wanatoka toka Mtwara na kuja, si ndio? Uwanja wa Benjamin Mkapa ni mdogo. Hiyo tukubaliana kabisa. Inachukua watu 60,000.
Yaani hautoshi.
Hautoshi kwa kipekee.
Ndio.
Dar es Salaam tuko almost watu milioni 10 na kadhaa na kadhalika. Umeelewa sijui? Watu wa Dar es Salaam wakikasirika kwa hasira zao, wakasema tunaenda Benjamin Mkapa, watu wa mkono wanakosa nafasi. Kwa kipekee maana yake watu wa Dar es Salaam wanatakiwa wakate tiketi mapema zaidi kuliko watu wengine, ili kesho usipate changamoto, kwa sababu kesho mfumo unaweza kawa umejaa. Yaani unakata tiketi, watu wako wengi, unapata jam, mkapata changamoto. Kwa kata tiketi mapema ukapate burudani, ukamuone finalist wa CAF, mwanafamilia wa CAF wawili walicheza finali wapo kesho Benjamin Mkapa. Unataka kitu gani ambacho pewa Tanzania? Ndio tumesema viongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said na chini ya makamu mjanja Arafat wamefanya kazi kubwa sana kuleta hii timu ya Kaizer Chiefs. Lakini unataka ujue Kaizer Chiefs mara ya mwisho kamkanda mtani goli 4. Sasa sisi tunaenda kumlipa kisasi mtani na vile vile tunaenda kukaa kama sherehe kama nchi na kama taifa ili kwa ajili ya kujipanga na msimu unaokuja. Kesho nienda burudani, kesho surprise.
Ni kweli Mayele anaagwa kesho? Mayele anaagwa kesho.
Time will tell.
Time Asante sana.
Will tell.
Mtazamaji wa Manara TV, Mwalimu Yanga anakuambia time will tell. Ni siku ya kesho kwa tunavyoongea, masaa kadhaa yamesalia kabla wiki ya mwananchi kilele chake kinaanza. Mageti yatakuwa wazi kuanzia majira ya saa 4 asubuhi pale pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, na Manara TV tutakuwa hapo kukuhabarisha matukio yote ambayo yatatokea nje na ndani ya uwanja. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera ni Giant, si mwingine bali ni Ali Hanya. Bye bye, endelea kusubscribe YouTube channel na kutufuatilia kupitia Instagram page. We got it.